Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, na ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Unafahamu kwamba mnyama Simba pia alikuwa akiweza kushiriki mashindano makubwa barani Afrika, akiweza kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Hapa nazungumzia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unafahamu kwamba mnyama Simba aliweza kuondolewa kwenye hatua ile, hapa nazungumzia hatua ya robo fainali ambako aliweza kupangiwa mchezo wa kwanza ulipigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Orlando Pirates, akiweza kushinda kwa bao 1-0. Mchezo uliofuata marejeano akaelekea kule South Africa ambapo aliweza kucheza mchezo huo na ndipo ambapo alipoenda kutokea na kuweza kupigwa bao 2. Mwisho wa siku akaweza kuondoshwa kwenye mashindano, aliweza kusawazisha Orlando kwa kumlazi, na mwisho wa siku wakaenda kwenye mkwaju wa penalty ambapo Simba kuweza kufanikiwa kuweza kupigwa mikwaju yote, hatimaye Orlando akaelekea hatua nyingine inayofuata. Sasa miongoni mwa matukio ambayo aliweza kujitokeza kwenye mchezo huo ni lile tukio ambalo wekundu wa Msimbazi waliingia uwanjani design kama vile wakawa wanafanya imani ambazo ziko kinyume na shirikisho la soka barani Afrika. Hapa nazungumzia CAF, kitendo cha ambacho Simba walionekana kama vile wanaloga uwanjani huku wakiweza kujifukiza mimoshi kweli kweli. Kama uliweza kuona bahati hiyo, basi ndio tukio hilo. Sasa CAF wameweza kutoa leo hii maamuzi baada ya tukio hilo ambao waliweza kulifanya mnyama Simba mbele ya umati wa watu, mbele ya kamera zote za dunia zilikuwa zikiweza kutizama hicho ambacho wanachokifanya. Sasa leo hii CAF wameweza kutoa maamuzi, na maamuzi hayo yako kama hivi yanavyotolewa. Naambiwa kwamba klabu ya Simba Sport kutoka Tanzania imetozwa faini ya dola za Kimarekani 10,000. Unaona bana, dola za Kimarekani 10,000 ukiweza kuzibadilisha kuja kwa pesa ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 23.2 kwa kufanya mila hatari, yani ukimaanisha kwamba mila hatari ya kuwasha moto katikati ya uwanja kabla ya mechi dhidi ya Orlando, kitendo ambacho kinatafsiriwa kwamba ni kuingiza imani za kishirikina na mchezo wa soka, ambacho kitendo ambacho CAF wao wamekilaani na kusema kwamba hicho kitendo hakipaswi kuweza kufanyika kwenye michezo. Ndio maana wakaweza kutoa adhabu hiyo kwa Simba kuweza kulipa hiyo faini kama shilingi milioni 23 kwa kuwasha moto katikati ya uwanja kabla ya mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Pia wameweza kusisitiza kabisa kwamba hiyo pesa ambao wameweza kuwatoza faini Simba, malipo hayo ni lazima yafanywe ndani ya siku 60 tu. Hapa nazungumzia hii ni ndani ya miezi miwili. Unaona bana, imeweza kutolewa na CAF wenyewe kutoka kule makao makuu ya soka Afrika, CAF, ambako Simba ndio alikoweza kuelekea. Basi unaambiwa kwamba wanataka fedha zao ndani ya siku 60. Kwa hiyo ndo maamuzi ambayo waliweza kutolewa kuhusiana na issue ya Simba kuweza kuloga ndani ya uwanja. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.